Wallahi, kwanza lazima niseme hakuna mechi nyepesi kwenye Champions League. Ikiwa tu ni Champions League lazima mechi itakuwa tough. Na sisi kama club tunalijua, Professor Nabil na wachezaji wake wanalijua, na kimsingi Nigeria wako juu yetu kwenye FIFA ranking kwa maana ya nchi, lakini vilabu vyao vinahusisha wachezaji ambao wanapata exposure kwa sababu wana mingo na professional players waliokuwa wengi nje ya nchi yao. Ingawa kwa sasa hivi ukiangalia labda utaona timu zetu zinafanya vizuri zaidi, lakini bado Nigeria na Tanzania tuko wametuacha mbali kisoka. Kwa hiyo sisi kama club tumejipanga kwa maandalizi yote ya nje ya uwanja pamoja na kumwezesha Profesa Nabil na wachezaji wake wawe na maandalizi sahihi ya kuhakikisha tunapata matokeo sio tu mazuri, matokeo ambayo yatatufanya tuwe na nafasi kubwa ya kumaliza mchezo kwenye mechi ya marudiano kule Nigeria.
Ni wazi kwamba Young Africans mtacheza mechi hii bila mashabiki, kwa sababu ukiangalia katika mechi ambazo zinaenda kupigwa pengine kuanzia leo, nyingi za CAF Champions League hazitokuwa na mashabiki. Mmejiandaaje kwenye hilo? Kwa sababu hii itakuwa ni mara ya kwanza Young Africans inacheza bila mashabiki michuano ya kimataifa.
Ngoja niweke hivi. Unajua mpira unaendeshwa kwa kanuni. CAF hawaendeshi mpira kwa hisia za mtaani. Yanga kwa ustaarabu tu iliwaandikia CAF kupitia TFF kutaka kujua namba ya mashabiki ambao wanaruhusiwa kuwepo Jumapili. TFF wakaandika barua CAF. Nadhani kama sikosei barua kama tatu zimekwenda bila majawabu ya CAF
mpaka sasa hivi.
Mpaka ninavyokuambia hii sasa hivi, labda kama hii tume barua sasa hivi dakika hii. Maana yake nini? Kanuni za CAF zinatuambia kwamba nchi inayo nafasi kwenye suala la watazamaji kutokana na jinsi ambavyo protocol yake walivyoiweka. Lakini sio hivyo tu, CAF kama ungekuwa hawataki washabiki si wangetuandikia.
Hivi mbona wameandikia Azam jana? Azam umekiri kupokea?
Wameandikiwa au wamekiri? Unajua unaweza ukakiri bila
Azam wameandikiwa kwamba hawatakuwa na mashabiki. Zaka
Ndio, Zaka amezungumza.
Sisi hatujaandikiwa mpaka sasa hivi.
Oh.
Mpaka sasa hivi. Kwa sisi tutashauriana na watu wa TFF. Kwa sababu, na sio tu hatujaandikiwa, tumejaribu kuwaomba watupe maelekezo. Wao ndio wenye mpira wao, hawajatoa. Sasa sisi tunategemea tufanye nini? Sisi nadhani tutashauriana inshallah baada ya Juma tutatoa maelekezo. Kama bila barua tutawaambia nini cha kufanya watazamaji wetu na washabiki. Lakini huwezi kusema kwamba mechi inachezwa bila washabiki kwa sababu hakuna majawabu kutoka CAF till now.
Okay, toka juzi mlivyozungumza na wanahabari ilikuwa imeainishwa kwamba kuna wachezaji watatu ambao huenda wakaikosa hii mechi ya kesho kutwa kutokana na kutokuwa na ITC. Sasa kutoka juzi jana hadi kufikia leo kuna chochote kipya kwenye eneo hilo?
Bado hakuna jambo lolote jipya na tunaendelea kusubiria majibu ya shirikisho la mpira duniani FIFA, tukiamini FIFA kama si mechi hii, mechi ijayo, lakini labda pengine raundi ya pili ambayo sisi tutaingia inshallah, kwamba FIFA wataturudishia wachezaji wetu kwenye kikosi. Kwa sababu hapa hoja ni nini? Hoja sisi tumepeleka barua ndani ya muda ya kuomba ITC. Vyovyote itakavyokuwa, kukuwa na technicalities zozote, Congo, Egypt, Young Africans haziwahusu. Hayo ni mapungufu yao. Unajua safari hii imekuwa ni special case kwenye issue ya ITC. Jana nilikuwa nawasoma kwa mfano Ahli. Ahli tunaojivunia nao, tuliambiwa wataletwa kwenye tamasha fulani. Ahli wachezaji watano wamekosa ITC.
Naam,
ikiwemo
Luis Miquissone.
Naam, tutakuja kuanzia hapo hapo.
Ajabu nini?
Tutakuja kuanzia hapo hapo.